Harmonize anazidi kuvunja rekodi mbalimbali kutokana na hivi vitu ambavyo anavifanya sasa hivi. Unajua kila siku ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakutana na story mpya ambayo inamuhusu Harmonize. Of course jana tuliona wimbo wa Tundamani ambao amemshirikisha Harmonize wa Badman ambao umekuwa na mapokezi makubwa sana kwa sababu ni wimbo ambao tuliambiwa tu kwamba hupo, lakini jana rasmi kabisa ukaweza kutoka na mapokezi yake yamewashangaza watu wengi sana kwa sababu ulikuwa ukipata views kwenye mtandao wa YouTube kwa spidi ya kasi sana. Na hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba wimbo huo una siku moja lakini una views 746,000, lakini pia uko trending namba 1 for music. Hiki ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. Unajua kwa wakati huu umekuwa kidogo si mzuri sana kwa upande wa kupata views, yani wasanii wamekuwa wakipata tabu kidogo kupata views, lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa ni kitu rahisi sana kutokana na hiki ambacho anakifanya, sababu wimbo una siku moja lakini 700,000, maana yake unakimbilia milioni 1 muda wowote unaweza katimiza milioni 1, lakini pia huko trending namba 1. Hiki ni kitu kikubwa sana. Wakati huo Harmonize ana wimbo kama Kioo ambao pia ameshirikishwa na Anjella, lakini pia kuna wimbo kama Naogopa ambao pia ameshirikishwa na Marioo, lakini pia kuna nyimbo ambayo ilikuwa kwenye albamu yake ya High School pia Dunia pia umetoka video na bado upo pia kwenye trending. Kwa hiyo kwenye trending kwa hapa Tanzania Harmonize ana nyimbo takriban 3 ambazo ameshirikishwa, lakini moja ikiwa ni nyimbo yake mwenyewe. So Harmonize amekuwa na nyimbo 4 ambazo sauti yake ipo ndani yake, ameweza kuingiza zote kwenye trending. Ya kwanza ni E Badman ambayo iko trending namba 1, lakini ya pili ni Naogopa ambayo ameshirikishwa na Marioo ambayo iko trending namba 2, lakini trending namba 4 iko Harmonize Dunia. Ni wimbo ambao uko kwenye albamu yake ya High School. Lakini wimbo wa 4 ni Anjella featuring Harmonize ambao uko trending namba 8. Unaona namna gani ambavyo Harmonize amejaribu kuwaonyesha mashabiki zake kwamba sasa hivi moto ambao anao ni mkubwa sana, kwa sababu anadhihirisha kabisa kwamba ni msanii ambaye ana mashabiki wengi kwa hiki ambacho anakifanya, kwa sababu kuingiza nyimbo takriban 4 ambazo pengine umeshirikishwa ama za kwako ni ngumu sana. Ukiangalia kwa mfano nyimbo ya Anjella hii sasa imeingia trending hadi sasa hivi na siku 13 iko trending namba 8, lakini nyimbo kama Dunia ina takriban wiki 2 zilizopita lakini bado iko trending namba 4. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo zinakaa muda mrefu, lakini pia inadhihirisha waziwazi kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye kila siku mashabiki wanazidi kumfuatilia. Lakini pia nyimbo ya Marioo ambayo amemshirikisha Harmonize Naogopa iko trending namba 2 na ina wiki 3. Ni nyimbo ambayo watu wengi walishangazwa na verse ambayo aliweza kuandika Harmonize. Harmonize aliimba kitu kikubwa sana, lakini watu wanajaribu kucompare hiki ambacho anakifanya Harmonize na Diamond Platnumz. Diamond yeye ana nyimbo moja na video ya show yake ya Ethiopia ambayo ipo pia trending. Nyimbo ya Sona ambayo ya kwake Diamond iko trending namba 6, lakini pia show yake ya Ethiopia pia iko kwenye trending namba 18. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond ana trending video mbili ambazo moja ni nyimbo yake ya Sona, lakini pia ya pili ni video ya show yake ya Ethiopia ambayo video hii ina siku 10, lakini nyimbo ya Sona ina wiki 2 na ina views milioni 2. So ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajaribu kucompare kwamba Harmonize na Diamond nani ambaye kwa sasa ana mashabiki wengi. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment uniambie unahisi kitu gani ambacho wewe unaona kwa Harmonize, lakini pia kitu gani ambacho unakiona kwa Diamond Platnumz.